Hatimaye msanii maarufu sana kutoka nchini Tanzania amekamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Na hii ni baada ya kumtusi rais wa nchi hiyo Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kwa wimbo wake aliotoa wiki iliyopita. Wimbo huu ambao unadaiwa kwamba ulikuwa na maneno ya kumtusi rais wa nchi hiyo Mama Samia Suluhu Hassan umeondolewa kwenye mitandao ya kijamii na kukamatwa kwa msanii huyo ambaye amefikishwa leo mahakamani. Msanii huyo akielezea mahakama amedai kwamba alitumia wimbo huo kwa njia moja ya kulalamikia gharama kubwa ya maisha ya Watanzania. Hivyo basi pia akakubali makosa yake na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Wafuasi wake wameonyesha hisia zao na kuandamana mbele ya lango la mahakama na kutenganishwa ambao walitenganishwa na maafisa wa polisi. Wengi wa Tanzania pamoja na Wakenya pamoja na wale wote ambao wanafuatilia msanii huyo wamesubiri sana kusikiliza hotuba ya rais wa nchi hiyo Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kukamatwa kwa msanii huyo. Kwa mengi zaidi, hakikisha una search Otoro K on YouTube, TikTok. Please make sure you follow me, you like, you comment. I love you so much. Mwah, mwah, mwah.